Yo wadau, manze kuna hii trending issue manze. So apparently kama kuna Harrier, hii gari ya type ya Harrier, uko in risk. Why? So apparently thieves wameamua ni kuwaosha maga. Hii kuna okay, kwa hii gari ya Harrier hapa mbele inakuanga na grill fulani, iko na kabad fulani hivi. So apparently thieves wameamua hii ndio hot cake. Manze wanazing'oa. So over the past few days kumekuwa na so many incidents manze. So inabidi hadi wa baba na mama wa Harrier wafiche gari zao manze. Lakini mnawafanyia vibaya. Unajua wamezoea kwenda kufloss nazo kwa madem, eh? Wengine wanaenda kufloss nao kwa maboy. Boy chale anaona Harrier anajua yeah, wewe ni mama wangu. Lakini sasa hii ni kunoma ile mbaya. So hizo magrills zinang'olewa hadi kwa traffic. Kama kuna video fulani ilikuwa ina go through kwa internet the past one day hivi. Hebu check hii video. Yeah, ni kunoma. Unajua, lakini wizi ni wizi. Yaani wewe unaona gari njoo hii iko kwa traffic na mwenyewe yuko ndani. Na wewe ni nani? Unasema wewe ndio komando mwenyewe. Manze ndio huyo huyo ushang'oa grill teke teke. Apparently gari ilikuwa ina belong to United Nations. So ni ya hiyo kampuni ya United Nations, hii gari iling'olewa grill kwa traffic manze. But habari za few minutes ago zinasema hawa sasa walishashikwa, so wako jela. Na mmoja wao huo unamuona na kofia. Apparently alikuwa ameshikwa a few weeks ago because ya kung'oa side mirror za magari. So hii ni hali ya mazoea au vipi? Na tukisonga mbele, nilidhani hey, manze nilidhani urogi ni ya Wakamba peke yake. Manze mtu akisikia wewe ni Mkamba, kwanza kutoka Kitui, wanakuogopa, eh? Kumbe Wakamba hata si kitu. So kuna huyu boy fulani alienda kwa shamba ya jamaa fulani kuiba mandizi. Apparently mshazoea, you know what? Places mob zinachungwa na maumbo, sivyo? Ama kunawekwa masikio ya juu ya hawa wanyama. Binadamu tunawekwa maumbo. So mwenye hii shamba umbo yake ilikuwa nyoka aina ya python. So apparently huyu jamaa wa hiyo shamba yeye ako na kinga yake ya python. So jamaa ameenda huyo kwa shamba akaamua, you know what, ni kuiba mandizi zangu. So akienda akachuna mandizi, lakini hakutoka kwa shamba, alishtukia tu python kwa mguu. Yeah, python ikamnini kwa mguu manze, nenda kumuuma. Hebu check hii video.
Sikiliza mdogo wangu, mimi shida yangu nikusaidie, ndio shida yangu. Ukisema uondoke, huyo anakutafuna hapo hapo. Umeona kichwa alivyokuelekezea hicho? Hicho kichwa amekuelekezea kwenye mguu wako ni kwa sababu tu. Haya, sema ukweli wako, hizo ndizo umezipata wapi?
Nisamee, nimezipata hapo hivyo.
Yaani umezipata hapo shamba la nani? Eh?
Nimezichukua tu kwa sababu sisi njaa tu, yani njaa, kwa sababu mimi naishi na mdogo wangu alafu sina kitu.
Sasa ndio uje kuiba kwenye mashamba ya watu? Yaani uje kuiba. Sasa haya, angekugonga huyo, angekuluma. Eh? Yaani huyo ndo amekukamata ili wewe usiondoke. Yaani ukitingishika ujue umelika. Na mimi nakurekodi hii video ili niende niwapelekee serikali wasiseme kwamba labda nimekuonea. Ah ah, huyo yeye ataondoka na shughuli zake. Lakini sasa je, ndio angekuja mtu mwingine? Mimi kwa sababu ndo mwenye shamba naweza kumtoa huyo, umeona anaondoka huyo, hana shida. Ah, je, ndio kama angekuwa mtu mwingine, si angekuua mdogo wangu?
Ndio, lakini sitorudia tena, nisamee.
Yaani kwa nini wewe uhatarishe maisha yako kwa eti kwa sababu ya ndizi hizo? Ndizi hizo ndio uhatarishe maisha yako kuingia mashamba ya watu kuiba. Sasa mdogo wangu mimi nakuachia kwa sababu huyo jamaa usimwona anakuachia. Anaondoka. Lakini usije ukarudia. Tulia hivyo hivyo. Tulia hivyo hivyo. Tulia hivyo hivyo, mwache aondoke. Usije ukarudia tena. Ukija ukirudia kitakacho kukuta. Kitakacho kukuta. Tulia hivyo hivyo, ukihangaika atakuula huyo, atageuka atarudi. Tulia hivyo hivyo. Usije ukaingia tena mashamba ya watu. Mashamba ya watu wengine ya watu hawaingii. Acha kelele sasa. Mwache aondoke. Mwenyewe anajua atakufungua ataondoka.
Ah, shusha huo mzigo hapo chini. Uondoke zako.
Ni kunoma. Just imagine, wewe umeenda kuiba kwa shamba, unaona mwenyewe yuko, unaona hakuna maumbwa, unajua ah, leo nimeangukia. Kumbe ushatumiwa the serpent mwenyewe, the snake himself ama herself. Nyoka ndio hiyo kwa miguu. Na swali yangu kubwa ni, hawa sio uongeleshaje hizo nyoka? Like manze, hii ni nyoka bra. Unaongeleshaje nyoka inaweza kucapture a thief?